Katika takwimu zilizotolewa mapema mwaka jana zilionyesha kwamba kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi katika halmashauri ya mji wa Makambako zimepanda kutokana na kubainika kwa watu zaidi ya 1570 kuwa na maambukizi ya VVU katika kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Oktoba mwaka 2020. Sababu kubwa ilitajwa kuwa ni mwingiliano wa watu wengi kibiashara kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Tayari wadau wameanza kujitokeza kushirikiana na serikali kutoa elimu kwa vijana wa kike wa kuanzia umri wa miaka 14 hadi 25, lengo likiwa ni kuhamasisha vijana kujitokeza kupima na kupewa elimu ya njia bora za kujikinga na maambukizi ya VVU.
Lengo kubwa ni kuwafikia mabinti 300 wa halmashauri ya mji wa Makambako kuona kwamba wamehamasika, wamepima virusi vya ukimwi, lakini vile vile watumiaji wazuri au wataalamu wanasema wafuasi wazuri wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Na ambacho tunakifanya sasa hivi katika mradi wetu, kuna topic mbalimbali ambazo tunazitoa, ikiwa mojawapo vile vile ya kuhamasisha, lakini vile vile kuwajengea uwezo wale ambao wameshapimwa wameonekana wana maambukizi ya virusi vya ukimwi ili waweze kuwa wafuasi wazuri wa dawa.
Elimu hii inayotolewa inalenga hasa kuwafumbua macho vijana hao ili kuona hatari kubwa iliyopo mbele yao endapo hawatachukua hatua za kujikinga mapema dhidi ya maambukizi ya VVU.
Watajua ni jinsi gani waepukane na vishawishi vya vijana au njia gani ambazo zinaweza zikawasaidia kujilinda kuto kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuweza kufikia ndoto zao.
Hapa ni baadhi ya vijana waliopewa elimu katika mji wa Makambako ambao wametoa mitizamo yao.
Ipo unajua kama sasa hivi na afya gani, na tusipende mabinti kufanya mapenzi umri mdogo.
Unakuta kwa mfano binti amekutana na kijana akamdanganya akamkubalia, ile kumkubalia asijue kama yule ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakaenda kulala wote wakaambukizana ukimwi, afu mwanzo ukumbuke ulikuwa huna ukimwi.
Tumeelewa na tunashukuru sana kwa kuja kutupatia hii elimu. Tumeelewa na tumejua athari za ugonjwa wa ukimwi.
Asilimia kubwa ya vijana hawa ambao wamelengwa kupewa elimu hii, wengi wao wanapatikana mashuleni na asilimia chache ni wale walioko mitaani. Mimi ni Dickson Kanyika, Star TV.